Jeshi la polisi mkoani Iringa linawashikilia watu watatu wakituhumiwa kwamba ni majangili wakiwa na silaha za kienyeji aina ya gobore ambazo wanadaiwa wamekuwa wakizitumia katika uwindaji haramu mkoani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire amethibitisha polisi kuwakamata watuhumiwa hao watatu wa ujangili wakiwa na magobore mawili pamoja na baruti, vyote vikielezwa kutumika kwenye uwindaji haramu. Watuhumiwa hao watatu wanatajwa kuhusika kwenye uwindaji haramu wa tembo kwenye mapori mbalimbali mkoani Iringa.
Tuna watu watatu ambao tumewakamata. Anajulikana mmoja anajulikana kwa Martin Kivike miaka 41, huyu ni Mhehe, mkulima wa Ruabu huyu. Akiwa na wenzake ni Fredi Kibohe miaka 32, mkulima huyu anatoka kijiji cha Ukula. Na watatu ni Leonard Mategeta miaka 55, kabila huyu ni Msagara, mkulima mkazi wa kijiji cha Mtandika. Hawa tumewakamata na magobore mawili na vifaa mbalimbali, baruti. Hawa wanatuhumiwa kushiriki kwenye uwindaji haramu. Kwa huko mbugani wanawinda wawindaji haramu na hasa kwa kusudia zaidi kwenye tembo.